Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa fainali wa kombe la Ngao ya Jamii kwa mwaka 2024 ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 11 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni mtanange ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club ambao waliweza kufanikiwa kutinga fainali mara baada ya kucheza mchezo wa nusu fainali dhidi ya Simba Sports Club na kuweza kufanikiwa kufunga bao 1-0. Lakini kwa upande wa Yanga wanakwenda kukutana na klabu ya soka ya Azam, ambapo Azam wameweza kufanikiwa kutinga fainali mara baada ya kuifunga Coastal Union ya Tanga magoli 5-2. Kwa ni fainali yenye mvuto hususan kwa jinsi ambavyo klabu ya soka ya Azam wameweza kufanya usajili na klabu ya soka ya Yanga wameweza kufanya usajili. Kwa hiyo ni mechi ambayo kila Mtanzania, kila mshabiki anatamani kuiona ni nani haswa ambaye atakwenda kuibuka mbabe na kuibeba kombe la Ngao ya Jamii kwa msimu wa mwaka 2024. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa michezo unaamini ya soka ya Yanga itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Azam, like video yetu, na kama unaamini Azam atakwenda kuibuka na ushindi, like video yetu, alafu twende kwenye comment section katuambie wewe katika mchezo huu ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya mwenzake, kwa sababu ikumbukwe historia inaonyesha klabu ya soka ya Azam Football Club sambamba na klabu ya soka Yanga katika mechi zao wamekutana mara 20 mpaka sasa hivi. Katika mara 20 ambazo wamekutana, Yanga ameshinda mara 11, Azam Football Club akishinda mara 6 na sare ikiwa ni michezo mitatu. Katika mechi mbili za ligi kuu ya NBC msimu uliomalizika, timu hizi zilikutana mara mbili. Klabu ya soka ya Azam wameshinda mara moja, Young Africans na wao wakishinda mara moja. Lakini mechi ya mwisho kukutana ni mchezo uliochezwa tarehe 2 ya mwezi wa 6 2024, mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa New Amaan Complex ikiwa ni fainali ya CRDB Benki Sport Federation Cup ama FA, na klabu ya soka Yanga waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi katika mikwaju ya penati, Yanga wakipata penati 6 huku Azam wao wakipata penati 5. Kwa hiyo wanakwenda kukutana tena katika mechi ambayo kila mtu anataka kubeba taji ama kunyanyua kwapa na kuweza kufungua msimu vizuri kwa kuweza kutoa kikombe. Kwa hiyo huu ni mchezo ambao kila mtu anatamani kuushuhudia. Sasa kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Miguel Gamondi Master Plan ameweza kukitangaza kikosi chake ambacho kinatarajia kushuka dimbani kwenda kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club. Fahamu kwa upande wa mfumo ambao atakwenda kuutumia ni 4-2-3-1. Golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Djigui Diarra, screen protector, golikipa bora ambaye ameonyesha kiwango bora sana katika ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo Diarra atakwenda kusimama eneo la goalkeeping, lakini eneo la fullback namba 2 fahamu atakaye kwenda kusimama ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Yao Toula Kouassi Jeshi. Eneo la fullback namba 3 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Chadrack Boka. Center back namba 4 Ibrahim Hamad Bacca Jeshi huyu. Lakini namba 5 atakwenda kusimama Dickson Job the Shark. Eneo la kiungo namba 6 atakwenda kusimama mwamba mwenyewe Khalid Aucho. Winga namba 7 atakwenda kusimama Stephane Aziz Ki, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana. Lakini eneo la kiungo namba 8 atakwenda kusimama Mudathir Yahya Abbas, miongoni mwa viungo ambao wanafanya vizuri sana katika kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini eneo la mshambuliaji ambaye atakwenda kuanza ni Clement Mzize, mchezaji ambaye kwa upande mwingine ana ubora wa hali ya juu katika kikosi cha Yanga Sports Club. Eneo la namba 10 atakwenda kuanza profesa mwenyewe Pacome Zouzoua, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na performance nzuri sana katika mchezo wa nusu fainali wa Yanga walipocheza dhidi ya mnyama Simba Sports Club. Lakini eneo la winga namba 11 atakwenda kuanza mwamba mwenyewe Max Nzengeli Mpia, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa katika kiwango bora sana wakati klabu ya soka ya Yanga wakiibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, na bao lenyewe alishinda Max Nzengeli Mpia. Kwa hiyo Mpia atakwenda kusimama eneo la winga namba 11, na hilo ndilo jeshi la kwanza la Yanga Sports Club ambalo linatarajia kushuka dimbani kwenda kupepetuana na kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club. Tuambie neno la comment kwa kikosi hiki, unaiona klabu ya soka ya Yanga ikiibuka na ushindi wa goli ngapi? Comment katika comment na sitakuja kuyasoma Maoni yako.